Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote. Mama Dangote kila kukicha amekuwa ni mtu anapata furaha sana kupitia mtoto wake. Kila Diamond anachokifanya mama anakuwa anafurahia sana. Kila kinachofanyika kwa Diamond ambayo ni positive, mama anakuwa anafurahia sana, kwa sababu anasema kwamba Mama Dangote ni kama manager kwa upande wa pili, kwa sababu wanadai mameneja wapo wakina Babu Tale ambao tunawafahamu Sallam SK, Mkubwa Fella, lakini pia Mama Dangote ni kama vile meneja wake. Na kila kitu ambacho kinafanyika kwa mtoto wake anakuwa anafurahia sana mafanikio ya mtoto wake. Nimetoka kuletea habari moja ambayo ilikuwa inamhusu Diamond kuonekana kununua cheni, kununua saa ya thamani ya milioni 69. Mama Dangote kaza kupost ile taarifa na watu wakasema kwamba ni ushamba tu. Mimi nikasema kwamba ingekuwa ni wale wa mama zetu wale, ukimwambia mama nimenunua saa milioni 70 anakuchanganyikiwa kabisa, kwa saa tu, yani kwa nini usingenunua saa shilingi 5000, 2000, unajua zile. Sasa kuna taarifa nyingine tena hapa, Diamond ameweza kufanyiwa na klabu moja ya mpira huko nchini Marekani, na wamemposti na wamempa jezi, na jezi ile imeandikwa jina la Platnumz. Watu wakasema kwamba wow, Mama Dangote akawa amepata taarifa kama mama mzazi, akafurahia mafanikio ya mtoto wake kwamba kila kukicha mwanangu anakuja na kipya. Hicho ndio kitu pekee Mama Dangote anakuwa anajivunia. Kila kukicha mwanangu anazidi kukua, anazidi kuwa mkubwa sana. By the way, nimeweza kupita baada ya kuwa Diamond amepostiwa kwenye hii club hii, wakawa nimepita kwenye page yao ya Instagram kule, watu wanasema kwamba ni mchezaji gani anaweza lakini kucheza ni nini, unajua wale wazungu. Alafu wengine wanauliza kwamba kwa nini mmetukimbia, unajua yani wanahisi labda Diamond ni kasajiliwa kama msanii, kama mchezaji. Kuna mwingine hapo nimeona akasema kwamba mbona huyu jamaa simfahamu, alafu ana followers milioni 13, mbona hakuna mchezaji ambaye ana jina kubwa hivi? Watu wakamwambia kwamba kuna watu wa Tanzania wako kule wengi, kina Baba Levo, kina nani, Diamond mwenyewe pia ameenda comment kwenye page yao, akawa anasema kwamba jamani, huyu ni mwanamuziki. Wanajitahidi kuelezea watu kwamba this is an artist anatokea Tanzania, si ni nini, unajua zile. Kwa wengine wanasema kwamba anatokea kuna watu wengine wanasema kwamba hivi mbona kama ni msanii huyu anatokea Ufaransa, unajua. Kwa Diamond kupostia kwenye hii page ya hawa washikaji sometimes inaweza kama vile imemboost kwa namna moja au nyingine, ambao wamfahamu wameweza kumfuatilia, kwa sababu kuna watu ambao wanafuatilia tu mpira walikuwa wamfahamu ni nani hasa Diamond kwenye ila tu ameona tu amepewa jezi hiyo namba 99 imeandikwa Platnumz na amevaa, amependeza, mwana yuko fresh kabisa, vitu kama vile. Sasa wakataka kujua ni nani huyu, ni nani huyu, anafanya nini nini, unajua zile. Watu wa Tanzania wako kule wengi sana, wamejitahidi kuelezea watu wa East Africa, wa Kenya, Waganda, wa nani, wamejitahidi sana kuelezea kwamba huyu ni msanii anatokea East Africa, huyu ni msanii anatokea Tanzania, huyu ni msanii anafanya hiki na hiki, unajua zile. Na watu wengine wanasema kwamba wanaweka mpaka na sifa zake, huyu anaitwa Michael Jackson wa Afrika, huyu ashaitwa na Snoop Dogg kwamba ndo mwamba wa South Africa, huyu ashaitwa na Busta Rhymes ndo Michael Jackson wa Afrika. Walikuwa wanajitahidi sana kuelezea watu waweze kumfahamu Diamond zaidi, kwa sababu sio kila mtu anamfahamu Diamond. Ni msanii wetu East Africa, anakutana na jina kubwa na Afrika, lakini kule Marekani kuna watu ambao hawajamuona, hawamfahamu. Baada ya kuona amepostiwa kwenye ile page, wakawa wamekuja na kuanza kuuliza ni nani huyu. La Tanzania wamejitahidi sana kuelezea, naamini wameelewa. Sasa Mama Dangote kaja kuposti ujumbe huu unaosema kwamba Simba Diamond Platnumz amekabidhiwa jezi na timu kubwa duniani inaitwa Washington NFL ya Marekani, American Football. Alafu akasema kwamba Diamond amekabidhiwa jezi hiyo iliyoandikwa Platnumz pamoja na namba 99 mgongoni, ikiwa ni ishara ya kuthaminiwa na timu hiyo kubwa duniani. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wa Washington NFL imethibitisha hilo kwa kumposti Simba kisha kusindikiza na ujumbe mzito uliosomeka kwamba Diamond Platnumz repping the Burgundy and Gold, Washington NFL ni moto. Timu hii ya Washington NFL inashikilia nafasi ya pili kwenye ligi ya mpira wa Marekani, Nasema kwamba Diamond kwa sasa yupo nchini humo kwa ajili ya tour yake Diamond Tour USA Tour 2021, ambapo anatarajia kwenda kuperform Minneapolis Oktoba 15 Ijumaa, Denver Oktoba 16, mambo kama hayo siku ya Jumamosi anakinukisha. Sasa hapa naona familia kama familia imekuja hapa ikafurahia sana baada ya kuona mtoto wao, kaka yao, nani yao amepostiwa. Kwanza alikuwa ni Esma Platnumz, akasema kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Mama Dangote akaja kumjibu Esma kusema kwamba kweli kabisa tumuombee. Mungu ni mwema, akasema kweli kabisa tumuombee aendelee kupambana, azidi kukua zaidi. Sasa kwamba cha ajabu sijakiona hapo, bado ni ushamba tu. Lakini sio ushamba kwa sababu juzi kati hapo nani hatuweza kumuona Burna Boy aliweza kutokea kwenye game ya Manchester United na akawa amepewa jezi na Manchester United naye akawa akapost kushukuru. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana unapotambulika na club, ogopa club, unajua inafuatiliwa na watu wengi duniani. Yaani kwa mfano labda Manchester United ina mashabiki wengi na inasemekana inawezekana ni club ambayo ina mashabiki wengi sana duniani. Halafu leo hii wanakupost kwenye page yao. Just imagine wanazidi utapata watu wangapi ambao wataanza kufuatilia kuanzia hapo. Japokuwa hii hapa page yao ina followers kama 900,000 hivi na point, lakini bado ni kubwa tu. Kuna watu ambao wanaifuatilia, unajua zile, kuna watu wengine hawajafollow lakini wanaenda kuangalia. Kwa lazima tu appreciate unapopata hata kama ni kidogo. Kwa sababu kama Nasibu, Mungu azidi kukuweka sana brother Uncle Shamte huyu. Unasema kwamba mimi mwenzenu sijui nipoje, kila kitu naona ni maigizo tu. Hapa hawa watu wanatuchezea tu kekundu, hakuna cha maana wala nini. Wanasema kwamba tupo Chato jamani, mtuache, huu ni ushamba. Mbona hivyo tu jamani, vitu vya kawaida sana. Wanasema kwamba hongera zake, Mungu anajua kazi anayofanya kwa kujituma. Mimi kwangu ni mwimbaji bora wa dunia kwa sasa, Diamond Platnumz. Wanasema kwamba hivi ushamba heka heka moja, ha? Hivi shamba heka moja linaanzia hapa mpaka wapi? Sasa sisi tunajua uko wapi jamani, ila watu wengine Instagram. Nasema kwamba Simba ni moja tu Tanzania. Unasema kwamba hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida yake. Ni wa dunia, hana tofauti na Messi na Ronaldo, kwa hiyo acha postiwe, huyo ni mkubwa mno. Wanasema kwamba wow, very good champion boy Platnumz, congratulations to you brother. Wanasema kwamba mama Mzachema, you are good. Wanasema kwamba wewe Man U unaijua wewe mama Dangote, angepostiwa na Man U mimi naamini leo mngepiga yowe mtaa mzima. Wanasema kwamba Lion our king, wewe ndo redefinition of hero. Wanasema kwamba mwamba wa Afrika, wewe ni best of all time and God bless you more. Wanasema kwamba hongera kwake Baba Tiffah na Mungu amweke zaidi. Misalaba ya masikio sasa jamani. Wanasema kwamba upendo wake endelea kubarikiwa Simba, utafika mbali zaidi ya hapo. Sasa umepostiwa kwenye peji yao na mimi nimeenda kuona, nimeshuhudia kweli umepostiwa. Kwa kuna watu walikuwa hawajaamini kama amepostiwa kweli, kwa hiyo imebidi waende wakaconfirm na wamekuta kapostiwa kweli. Kapostiwa by the way, na yeye pia Diamond aliweza kupostiwa kwenye page. Baada ya kupostiwa alienda comment kwa sababu asionyeshe umwamba kama mimi ni mkubwa zaidi yenu, kwamba mimi ni zaidi yako, hata kama sipo ni post hata nini, sio sijali. Jamaa alienda comment pale, akaweka emoji ya kakombe fulani hivi. Naona hapa kina Juma Lokole walikuja pia na wenyewe akaweka comment zao hapa, kina Baba Levo. Kwa Shamte alinyosha mikono, Baba Levo akasema yes yes, na Juma Lokole akasema yes Lion. Diamond akaweka alama ya kombe, Mama Dangote akanyosha mikono, Halima Kimwana call him king of jungle. Naona hapo Asafi ni wengi sana. Yaani hapo kianza wa kwanza Uncle Shamte, Baba Levo, Juma Lokole, Diamond mwenyewe, Mama Dangote, Halima Kimwana, Juma Lokole tena akajirudia, Juma Lokole, Duluvani wa Wasafi, Wasafi WCB Family na wengi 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 wamekuja kucomment huko kwenye page ya hawa ambao wanaitwa, wanaenda account yao ya Instagram inaitwaje hii? Inaitwa Washington Football Team, Washington NFL. Hapo hayo ni baadhi ya maoni ya watu baada ya Mama Dangote pia kujivunia kile kitu cha mwanae kupostiwa kule. Wewe sijui una maoni gani? Basi wewe comment yako sasa tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.